Wanasema mmekalia Simba na hivi. Hawa watu wanataka hata tunachokipenda nacho watuondolee, yaani na tunavyowaza na kufurahia watuondolee. Hawa watu ni makatili kiasi gani? Timu hizo ni timu pendwa za Watanzania, na sisi tunapenda kuishi kwa utani, ndio maisha yanaenda. Uongo kweli? Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza Simba kwa ushindi mkubwa waliopata, wanaiwakilisha Tanzania. Ni timu ambayo inaenda fainali. Kwa hiyo ni heshima kwa Tanzania, ni heshima kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu, ameendelea kusapoti michezo. Halafu anakuja mtu kala maharage yake, mmekalia Simba na Yanga. Unataka sisi tuwaze nini na kufurahia nini? Wananchi mpo? Wananchi amkeni, msitumike. Viongozi wenu wako kwenye biashara, wanawafurahisha wanaowatuma. Hawako hapa Tanzania, wako nje ya nchi, wanawatuma, tunajua. Alafu mambo ya sheria hawezi ukaingilia mahakama. Tunaamini mahakama ni chombo huru, na sisi tunataka vyombo hivyo vifanye haki, visionee mtu. Kwa hiyo hawa wanasema tunataka spika ziwekwe wazi, yaani wanaagiza. Hatuendi hivyo. Na yote hayo ni chokochoko, ili watu watakapotimiza wajibu wao, halafu hao waliowatuma waone kwamba unajua Tanzania kuna tatizo. Nataka nitamke wazi, Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa CCM, Tanzania hakuna mgogoro wa kisiasa na mtu yoyote. Tanzania yetu ni salama. Tanzania hii tutapishana kwa itikadi, lakini hatuna Tanzania mbadala. Tanzania hii ni hii tunayoitegemea, na chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nchi yetu ni tulivu na nchi zingine zinajifunza Tanzania. Niwaombe Watanzania wanaotufuatilia, huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka ambao kila chama kitakuja na ilani yake, kitakuja na mwelekeo wake. Tutawapelekea wananchi. Wananchi ndio watakaoamua chama gani wakichague. Baada ya uchaguzi, chama kitakachoshinda kitapewa ridhaa ya kuongoza. Uchaguzi unafanywa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu na wahurumia, na kwamba baada ya uchaguzi Chadema watabaki kama jukwaa la harakati, kwa sababu chama cha siasa lengo lake ni kushika dola, na katiba yao ibara ya 4 inasema watashiriki uchaguzi na kushika dola. Yaani kuanzia sasa na kuelekea mpaka tunafanya uchaguzi na baada ya miaka 5, Itakuwa kama jukwaa lolote tu, jukwaa la harakati, jukwaa la katiba, jukwaa la nini, kwa sababu wamepoteza mwelekeo na malengo ya chama cha siasa. Na unajua jukwaa la harakati kazi yake ni harakati. Yaani sasa hivi ukiwauliza Chadema mnataka nini, hawana, kwa sababu limekuwa jukwaa la harakati. Kwa hiyo wanachokifanya ni harakati. Njoeni wote mahakamani, kaeneo kenyewe kadogo, Kibamba mahakamani, Ubungo mahakamani, Kawe mahakamani, Kinondoni mahakamani, Ukonga mahakamani, Temeke mahakamani. Ndio ujue hawa hawana nia nzuri na Tanzania, na kwa sababu ni jukwaa la harakati, wako katika harakati za kuifanya Tanzania isitawalike. Hilo ndio lengo walilonalo, ndio ajenda asili walionao Chadema sasa hivi. Haiwezekani wewe ukaingilia muhimili wa mahakama. Haiwezekani wewe ukazuia jeshi la polisi kutimiza wajibu wake. Haiwezekani wewe ukaja na maneno ya uongo na upotoshaji. Yote hayo lengo lake ni kufanya kwamba mihimili hii isifanye kazi yake vizuri, serikali isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo wao, yani wawe kama watoto wanaodeka, njoeni msaini, hatutaki. Kwa nini? Tumechoka. Na kwa sababu mimi nakabia juu, kweli wamechoka. Kwa hiyo ajenda iliyoko sasa, Watanzania hawa wenzetu wako kwenye biashara, biashara ya kuwafurahisha watu wanaowatuma. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, tupieni na picha, hamasisheni watu, tunajua. Niwaombe Watanzania tulinde amani, tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan.